Wanasayansi hawa wanatoka katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, kwanza katika taasisi tano ambazo zimeshirikiana katika kuandaa kongamano hili zilizoko hapa Mbeya, wapatao 250 watakaotoa mada mbalimbali, na tunakusudia kuwa na mada takriban 68 ambazo zitatolewa katika mkutano huu kwenye maeneo mbalimbali. Tutakuwa tuna maeneo ya kisayansi, sayansi za maabara, tutakuwa tuna maeneo ya sayansi za tiba, tutakuwa tuna maeneo ya utoaji huduma wa afua mbalimbali katika kusupport utoaji huduma kwa magonjwa ya wagonjwa wa VVU pamoja na ukimwi. Na wanasayansi hawa wanatoka katika maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, kwanza katika taasisi tano ambazo zimeshirikiana katika kuandaa kongamano hili zilizoko hapa Mbeya, lakini vile vile tutakuwa tuna wanasayansi wa kada za afya wanaotoka katika taasisi za elimu ya juu. Tutakuwa tuna wanasayansi wa kada za afya wanaotoka katika programs zinazosaidia utoaji wa huduma katika nchi yetu, lakini vile vile tuna washiriki wanaotoka katika nchi za Afrika Mashariki. Kwa mfano Kenya, tuna wanasayansi wanaotoka Uganda, tuna wanasayansi wanaotokea Nigeria ambao watashiriki katika mkutano huu. Lakini zaidi sana mkutano wa mwaka huu vile vile utafanyika katika namna mbili. Utakuwa ni mkutano wa physical, maana yake tutakuwa tuna mkutano unaofanyika hapa Mbeya na washiriki watakao kuwa hapa Mbeya, lakini vile vile mkutano huu utakuwa ni wa virtual, kwa maana ya kwamba utakuwa ni mkutano ambao watu wanaweza wakaconnect wakajiunga kupitia online, na tuna washiriki kutoka katika mataifa mbalimbali, washiriki ambao watakuwepo kutokea, watajiunga kutokea India, watakaojiunga kutokea Marekani, watakaojiunga kutokea Pakistan na nchi zingine ambazo wamejiandikisha.
Msingi katika utekelezaji wa afua zetu kama mradi, tunahitaji kuwa na taarifa kutoka katika vituo vya afya, tunahitaji kuwa na taarifa za kisayansi kuhusiana na namna gani huduma hizi zinatolewa, lakini pale tunapojipanga katika kutekeleza afua hizi tunahitaji kushirikisha wadau. Kwa hiyo kongamano hili la kisayansi linawaleta wadau na kutupa nafasi kujadili kuhusu namna gani sisi kama mradi tunaweza kutekeleza afua hizo kwenye vituo vyetu vya afya kwa Watanzania wenzetu kwa ubora ambao sisi kama mradi tunataka. Na ndio maana mfuko wa Rais wa Marekani wa dharura unaohusika na swala zima la kuhudumia watu wanaoishi na maambukizi ya VVU uliona kuna umuhimu wa kutumia matokeo ya kisayansi kutoka katika mahali husika ili kuweza kuboresha huduma. Kwa hiyo kwetu sisi kongamano hili la SHARE ni platform sahihi kabisa ya kuyapata yale ambayo yatatusaidia kujipanga vyema zaidi na kuboresha huduma ambazo tunazitoa kwa Watanzania katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ambayo ni Mbeya, Songwe, Rukwa, Katavi pamoja na Ruvuma.
Kama wataalamu wa afya ambao tunafanya kazi katika hospitali kubwa hizi kama hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, tuna majukumu makubwa matatu. Moja ni kuhusika katika matibabu ya wagonjwa, lakini pili katika kushiriki katika mafunzo, kwa maana kwamba kwa mfano pale kwetu tunafundisha pia wanafunzi wa udaktari kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini pia eneo jingine muhimu ni eneo la utafiti, kwa sababu utafiti ndio unaoibua majibu ya maswali mengi tulionayo kuhusu namna gani ya kuboresha matibabu na vipimo kwa ajili ya wagonjwa. Kwa katika utafiti, katika kongamano hili sisi pia tumehusika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo ya kongamano hili. Kwa mfano katika uwasilishaji mada tunategemea kuwa na wawasilishaji mada pia kutoka katika hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Na mategemeo yetu ni kwamba kongamano hili litaibua maarifa mapya yanayohusu namna gani ya kuweza kuboresha matibabu ya magonjwa kama ya kuambukiza kama HIV, lakini pia na magonjwa mengine, kwa sababu patakuwa na mada za magonjwa mengine kama saratani, magonjwa ya akili na kadhalika.
NIMR kama NIMR ikiwa kama taasisi ya tafiti, ni taasisi ambayo inadili kutoa matokeo katika jamii. Ili kitu chochote kiweze kutumika kisayansi, lazima tafiti zifanyike. Kwa hiyo NIMR kwa Mtanzania ambaye labda haelewi tafiti zinasaidia nini, Anatakiwa tu aelewe tafiti kwamba zinasaidia kuleta matokeo na matokeo ambayo yameshachunguzwa kitafiti kabisa ili mtu aweze kujua. Kwa mfano tuna huduma tofauti tofauti katika HIV na TB. Pia tunaweza tukaonyesha mfano wa mashine za GeneXpert zimekuwa zikitumika vizuri. Kwa hiyo kupitia hizo tafiti, kwa hiyo kupitia hili kongamano tutaweza pia kutaarifu watu vitu ambavyo vinafanyika kwenye taasisi yetu na vipi vimefanyika na wapi tunaenda, na ili jamii pia iweze kuhusika na kujua nini kinachofanyika na nini kinachoendelea.